Manispaa yetu imefanikiwa kukusanya asilimia 81 ya mapato ambayo tulikusudia tuyakusanya asilimia 100. Kwa hiyo tofauti ya makisio yote ambayo tulilenga kukusanya, maana kuna tofauti ya asilimia 19. Na katika hiyo asilimia 19, chanzo ambacho kimetuangusha sana ni chanzo cha mambo yanayohusiana na viwanja ambayo tulikusudia tutapima viwanja na tutakusanya karibu milioni 400 na kitu. Kwa sababu tofauti ya makusanyo yetu kutoka kwenye makisio na uhalisia ni kama milioni 600. Kwa hiyo viwanja peke yake kulikuwa na milioni 400 ambayo ndio kwa ujumla hiyo imeturudisha nyuma. Na kutokana na kushindwa mwaka uliopita, nadhani sasa hivi tuna mchakato wa kushughulikia maeneo yale ya Lilambo. Lakini kwa ujumla kuhusiana na masoko, nadhani kwenye kikao cha kamati ya fedha kilichopita tulijaribu kueleza kila chanzo ambacho kimeshuka, ambacho tumeshindwa kufikia malengo na sababu na changamoto tulizoziona katika kama sisi wataalamu, ili tuweze kubadilishana mawazo na kamati ya fedha ambao ndio washauri wakuu wa masuala ya fedha. Na katika masoko ambayo tunayo, masoko ambayo yalikuwa yanafanya kazi ni masoko matatu tu kutokana na takwimu ambazo sisi tunazo. Ilikuwa soko kuu, kulikuwa na soko la Manzese A na Manzese B, lakini masoko mengine yote yalikuwa yana changamoto kwamba wafanyabiashara hawapo. Kwa hiyo baada ya majadiliano ya muda mrefu tumekubaliana na tumeweka mikakati ya pamoja ili kuhakikisha chanzo hiki kinaboresha. Mikakati ya kwanza ni kwamba tumekubaliana tutembelee kwa kushirikiana na wataalamu na kamati, wajumbe wa kamati ya fedha katika masoko yote ambayo hayafanyi kazi ili tuweze kujua changamoto kwa wale wafanyabiashara ni nini na kuwashawishi waende kwenye masoko. Mtazamo wa pili ambao tumeamua tukubaliane kwamba tuweze kuwatambua watu wote ambao wanatakiwa walipe shilingi 400 400, labda soko la Songea mjini tunatakiwa watu watambue wote, tuwape vitambulisho, na hata kama tunaenda kukusanya, maanake kiutaratibu huwezi kukusanya hela kama hujui unaenda kukusanya kwa nani. Kwa hiyo unaweza ukaenda soko kuu la Songea ukatoka na 50,000 ukaona kama ndo umeperform, kumbe watu wapo 200. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunaandaa vitambulisho, kila mtu tumjue kwamba anayetakiwa kulipa shilingi 100 ni nani. Na uzuri pale Manzese pale tumejenga lile eneo la soko, nadhani tunakuwa na uwezekano sasa kuwatambua wale watu na tutawapa vitambulisho. Kwa hiyo kimsingi kushuka kwenye masoko sio swala la mtu, ni mfumo wenyewe. Kwa mfano katika masoko hayo niliyoyataja, maana yake kama masoko manne hivi hayafanyi kazi. Kwa hiyo sisi kama management kwa kushirikiana na kamati ya fedha na madiwani kwa ujumla, tuna uhakika mwaka huu wa fedha utaenda vizuri kwa kutatua changamoto pamoja na kuelimisha watu wafike kwenye masoko na kuwatambua wahusika wanaotakiwa kulipa ushuru na hata kusainisha mikataba katika kila soko. Asante.